Tabora, karibu Toronto.
Rais Samia ndio public figure ya Tanzania, na pia ni picha ambayo kila mmoja anaijua, kila Mtanzania anaijua. Kwa hiyo hata kwenye kuwajaji watoto kwa kuwapa hii picha inasaidia kila mtu kutoa matokeo kulingana na kile kitu anachokiona kwa mtu yule anayemfahamu.
Safari ya mafanikio katika maisha inahitaji uthubutu na kutumia vyema uwezo, karama na kipaji ulichonacho kupitia fursa zinazokuzunguka ili kuweza kutoka hatua moja kwenda nyingine. Kwa mara ya kwanza nilipoiona picha hii, sikuamini macho yangu kuwa binti huyu ndiye mchoraji, na ilinichukua muda mrefu macho yangu kusadiki uwezo wa vidole na utulivu wa Zubeda Mohamed katika kukamilisha picha hii kama inavyoonekana mahali hapa.
Kwanza yani kwenye safari ya uchoraji nilianza, nadhani nilianza kujitambua kama naweza kuchora ilikuwa 2019 darasa la saba, maana ilitokea picha moja hivi ilikuwa inatamba sana, ilikuwa ya pasua kichwa. Ndio ile picha nikaichora nikaichongea na Lego kwa watu walikuwa wanakuja wengi kuja kuprint kwangu, nikajua kwamba hii kazi na uwezo wa kuifanya. Lakini ilipofika 2022, nadhani kabla 2022 Compassion walikuwa hawana hii darasa kabisa la uchoraji, lakini kabla ya siku tulivyokuwa tunaenda tunapeleka kazi zetu kwenye masherehe yanayofanyika mwezi wa 12 ya watoto, wakasema ah, kumbe mbona vijana wana uwezo. Kwa hiyo wakatuletea mwalimu wa uchoraji, ndio kila Jumamosi tunafanya hiyo program. Mwalimu wa uchoraji alikuja kutuboost wapi? Alikuja kuwa anatufundisha jinsi ya kushedi, kushika penseli, umeona. Kwa hiyo alivyofika akasema kwamba nyinyi mbona mna uwezo, akawa anatuchukua sisi vijana wa pale Compassion, anaenda kutushindanisha na vijana wa mitaani. Yaani unajua ukijaribu kushindana na mtu mwingine kama una uwezo unajiona kama wewe ni mtu wa chini sana. Lakini mwalimu alikuwa anatupa moyo, anasema one day yes utakuja kushinda. Basi ilipofika mwaka 2022 nakumbuka mkoa wa Tabora walifanya mashindano ya cluster Compassion zote 12. Umeona, kawa tumepewa picha moja ya Mama Samia kama ilivyotokea leo hii. Picha hiyo ya Mama Samia tulipewa kuichora na watoto tulioshiriki tulikuwa kama ndani ya 12. Kila Compassion ilitoka mtoto mmoja mmoja. Basi tulivyoshiriki wakaitwa majaji, tukachora, wakawapa majaji. Ile siku ya mwisho kabisa watu kupewa zawadi, nikawa mshindi wa kwanza. Niliondoka na medali pamoja na zawadi ya fedha kiasi cha shilingi 50,000.
Mwaka 2023, mara tu baada ya Zubeda kuhitimu kidato cha nne, kiu yake kubwa ilikuwa ni kuendeleza kipaji chake kwa kutaka kufanya jambo kubwa zaidi, licha ya kwamba bado alikuwa na uwezo mdogo wa kumiliki vitendea kazi vya uhakika katika kuleta ufanisi wa kazi yake.
Lakini ukiachana tu na hivyo, baada ya kumaliza form 4 2023 nikasema kwamba mimi huu mwaka nataka nifanye kitu cha utofauti. Nikawa nimeandaa programu tatu, nikawa nimemchora Mtakatifu Teresia pamoja na mkuu wa mkoa Batilda pamoja na picha ya Mama Samia. Nikasema siku ya wanawake duniani nitakwenda kupeleka hizi picha kwa mkuu wa mkoa Batilda Burian. Kabla sijaipeleka akatokea bibi mmoja alikuwa anaitwa Bibi Eliza, nadhani yeye yupo mmoja wa wajasiriamali pale mkoa wa Tabora. Alinikuta nachora nyumbani, akaniambia mbona kijana wangu una uwezo wa kuifanya hii kazi. Akanichukua akaniunganisha kwa mwenyekiti wa umoja wa wajasiriamali ambao ni Biashura, mimi namfahamu kwa jina la Biashura. Basi akanifikisha pale mkoani, nadhani ilikuwa kabla ya kufika siku ya wanawake duniani, nadhani ilikuwa kama sio tarehe 8 mwezi wa 3, basi ni tarehe 7. Nilipofika pale getini nikapokelewa na Biashura, akaniingiza ukumbini. Basi zile picha nikazikabidhi, yaani kukabidhi tu hizi picha zikanianzisha tena mfumo mwingine wa kunifanya mimi nianze kujifunza vitu mbalimbali. Yaani nakabidhi picha kwa mkuu wa mkoa Batilda Burian, Batilda hakuniacha hivi hivi. Akasema kijana wangu, mbona wewe una uwezo. Kwa hiyo ile zawadi akanipa zawadi kubwa sana ya kwenda kupata mafunzo ya Waindonesia, ambao mafunzo yenyewe ilikuwa ni kuisafisha pamba inakuwa kama nyuzi, alafu baada hapo mnatengeneza vikoi. Na yenyewe tulifanya, lakini bila Batilda isingefika sehemu yoyote. Lakini pia Compassion ni support sehemu kubwa sana, yaani kwenye maisha ya uchoraji for sure kabisa. Yaani nikisema nianze kuwashukuru, cha kwanza kabisa nawashukuru wazazi wangu mimi. Yaani wazazi wangu mimi cha kwanza wameniinspire sana. Kwanza tukianza na baba. Baba alikuwa anagoma kabisa, anasema huwezi kufika sehemu yoyote. Lakini yale maneno yalikuwa yananiumiza mimi, nasema mimi kuna sehemu fulani nitafika. Lakini yupo pacha yangu mimi tunafanana hivi hivi. Yeye ndo ameniinspire sana, yani sidhani kama nina uwezo wa kumlipa vile vile ambavyo naweza kusema hapa anavyosema.
Kwamba naye alikuwa ananipa nguvu, ananiambia pambana pambana, pia mama yangu, wale familia yote. Lakini ilivyokuja haya mashindano ya Compassion ya kazi, nilikuwa mshindi wa kwanza, baba aliniambia mwanangu, alinipa hadi na zawadi, akasema kumbe una uwezo, mimi nilikuwa nataka nikuone utafika wapi. Lakini mtu wa pili kabisa kushukuru ni Compassion. Compassion kwa ujumla, cluster kwa ujumla, na yenyewe imefanya vizuri sana. Yaani imefanya vizuri mimi kwa sababu wenyewe baadhi walikuwa wanatununulia vifaa, kwa hiyo tunakuta tunapambana. Lakini mtu wa tatu kumshukuru, nitashukuru mwalimu wetu wa kuchora, maana yeye ndiye ametufanya sisi kufika hapo. Unajua unapoenda mwalimu anapochukua kwenda kuwashindanisha kwenye mashindano mbalimbali, anawapa ujuzi kwamba one day utakuja kufika sehemu fulani. Au walimu pia nawashukuru. Lakini pia nikija kushukuru, nashukuru rafiki zangu wote walionisupport. Yaani kwa ujumla watu wote walionisupport mimi nawashukuru. Wapo wengi siwezi kuwataja, lakini nawashukuru sana.
Swali langu hapa ni je, kweli ana uwezo wa kuchora picha za watu wengine zaidi ya hii ya Rais Samia Suluhu Hassan?
Sawa viongozi, sio Mama Samia, sawa kwa vile tu Mama Samia ametamba sana, lakini viongozi wengi tu nishawachora. Lakini kiwango sasa hivi kubwa sana ni project mpya. Nadhani ukiangalia wa South Africa kule kuna mdada anaitwa Mukesha Artist. Yani yule anapofanya project anaziandaa project yani kubwa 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 kubwa, yani ile project haihusiani na sura ya mtu wala, yani ukiangalia kwa wewe unajua kabisa hii ilikuwa na ujumbe fulani, ndio na mimi nataka nifikie huko. Yani project ni kubwa kabisa, mtu hata akija kuangalia, hata ukimwambia kiasi cha fulani kwamba ukimwambia hii kazi naiuza milioni 3 hawezi kushangaa.
Katika ulimwengu wa sasa ambapo kila inapoitwa leo vyuo vingi vinazalisha wasomi wa aina mbalimbali ambao ndoto zao kubwa ni kutamani kuajiriwa. Kwa upande wa Zubeda hali ni tofauti.
Kwenye wazo wa kuajiriwa kwa sasa hapana, lakini kujiajiri mimi nataka, kwa sababu sasa hivi tunasema kwamba teknolojia zinakuwa, si ndio? Na watu wanakuwa katika kwenye fanya uchoraji, watu sasa hivi wanakuwa, sasa hivi wana mashine za kupitia matisheti, wana mashine za kupitia vitu vingi, vikombe, mtu ataka akiwa designer fulani, kwa hiyo designer from one. Kwa hiyo vile ile mashine mimi nikizipata ni moja wapo ya kunifikisha mbali. Kwa hiyo ni moja ya kujifanya mimi kufanya kujiajiri mwenyewe.
Kila kazi ina changamoto na ugumu wake. Vipi kwa upande wako, tangu umeanza kazi hii, picha gani ilikuwa ngumu kwako kuichora kwa muda mfupi na kuweza kutoa tafsiri ya haraka kwa jamii?
Picha ambayo ilikuwa ngumu kwangu mimi ilikuwa inanisumbua, yani ni picha fulani hivi ilikuwa inatoa ujumbe wa mtoto ananyanyaswa. Yani ile picha ilikuwa mtoto afu kafumbwa macho hivi. Kwa hiyo ile yani ilikuwa ni ngumu mpaka kuleta kwamba huyu mtu akiangalia kwa hiyo ajue kwamba hii ina ujumbe fulani. Kwangu ilikuwa inanipa changamoto. Nadhani ile picha ilinichukua mwezi. Ya, hata nikienda kuonesha ilinichukua mwezi. Kwangu ni picha za decoration. Yani ninaposema picha za kupamba kwenye nyumba, picha za rangi. Yani unaposema yani maartist wengi unajua kabisa picha za rangi huwa ni ngumu, lakini kiuhalisia kabisa, yani rangi ukishajua kuzichanganya, hata akuambishe usiku wa manane ukaambia bana chora picha hii fulani, inakuwa ni kawaida tena, waga ni nusu saa tu unakuwa umeshamaliza.
Pamoja na ubora wa hiki unachokiona hapa, Zubeda si kama amepitia chuo chochote cha sanaa na ufundi hapa nchini Tanzania, bali ni kipaji na maarifa aliyozaliwa nayo.
Mimi naweza nikasema kwamba ni ujuzi ambao nimezaliwa nao, lakini kutokana na zile boosting ambazo tulikuwa tunazipata kutoka kwa walimu ambao tena Compassion ndio tumefikisha hapa.
Waswahili wanasema kizuri kula na nduguyo.
Neno la kuambia kwamba watu ambao wanazunguka, kwa sababu wanasema hivi, usimuone mtu anahangaika, huwezi jua nyuma ya pazia anapitia nini. Lakini kitu kikubwa kabisa cha kuwatia moyo, dunia ya sasa ni kuhangaika, kwa sababu hata tunaona kwa serikali inavyotaka au kwa jamii zinazotaka, wanataka watoto ambao wanaopambana, si ndio? Kwa hiyo wenyewe wasikate tamaa, wapambane na waamini. Yaani kitu kikubwa kabisa, waamini kile kitu ambacho wanakifanya. Yaani ningekuwa mimi siamini kile kitu ambacho nakifanya, ningekuwa yani nishavunjika zamani, kwa sababu maneno mengi unakutana, kwa sababu kuna baadhi ya picha ukichora uhalisia hauji. Mtu anafika anakwambia uhalisia huu hauji. Kwa hiyo unapokata ile tamaa inakufanya una reduce, yani unapunguza ile speed, lakini Ile kujiamini na kujikwambia. Kuna madam fulani hivi alipo Compassion, yeye aga anasemaga kauli moja hivi, anasema hivi, mtu hata akikwambia kwamba wewe huwezi, mwambie mimi naweza na nafsi yangu inajua sana.
Kwako wewe mtazamaji, bado una nafasi kubwa ya kumsaidia Zubeda ili aweze kutimiza ndoto zake, iwe ni kwa njia ya kumsaidia aweze kusoma zaidi, kununua vitendea kazi vya kutosheleza, kununua baadhi ya kazi ambazo tayari amezifanya, au kumpa kazi yoyote ya uchoraji nyumbani au ofisini kwako au popote pale.
Neno langu la mwisho ni mimi nawapenda, lakini ninaomba tu wanisapoti. Wanisapoti hata kama kazi zinazotokea wanipigie simu. Namba zangu za simu ni 06206386 mwisho 25. Lakini pia nawapenda Watanzania wote.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.